Imamu al-Muhaddithin yaqulu aidan inna hajata al-insani ila ma'rifati dinihi min halalihi wa haramihi ashaddu min hajatihi ila at-ta'ami wash-sharab. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma na amani mtukufu wa daraja Rasulullah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ziada za shukurani ni kutuwafikisha kukutana katika muda mtukufu, sehemu iliyotukufu, kwa ajili ya jambo tukufu, makutano ya watu watukufu. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ukakutana katika muda wa sala kwa ajili ya kuitekeleza sala, tena sala yenyewe ya Ijumaa, na ubora na umuhimu na uzito wa mambo yao waja wakasitisha kwa ajili ya jambo hili ambalo Qur'ani imewalazimisha waache kila kitu kwa ajili ya hili, na wao wakawa watiifu kwalo. Hawakuleta ugumu, hawakuleta uzito, hawakuleta ufedhuli, wakaacha kila lililo la kwao kwa ajili ya kutekeleza ibada hii. Allah turehemu sote na atujalie katika waja wema watakaopewa vitabu vyao siku ya Kiyama, ima kwa mbele yetu, ima kuliani kwetu, na wala Allah asitupe vitabu vyetu kushotoni ama nyuma ya migongo yetu. Maudhui pana kubwa, waweza pia ukasema tamu, iliyowekwa mbele yetu katika Ijumaa ya leo, ile at-taatuf wat-tarahum wat-taayush baina almuslimina fi masail alkhilafiyya au alijtihadiyya. Miamala, vipi tuamiliane, vipi tuishi, vipi tuhurumiane, vipi tupendane, tushikane vipi katika maisha yetu, katika masala ambayo yana gogoro kati ya wanawachuoni. Hawa wakapokea na kushika kauli za wanachuoni wale, na hawa wakapokea na kushika kauli za wanawachuoni wale, kwa kutofautiana mashiko na mafuato, vipi watu hawa wanatakiwa waishi hasba nadhari alislam. Kwa kuwa logo yenyewe alislamu dinun dhu nidhamin kamil, Uislamu ni dini yenye mfumo na utaratibu ulio sawasawa. Dini yetu ina mfumo uliotimia, taratibu zilizotimia. Sasa kwa kushika kwako mitazamo ya wanawachuoni fulani na yule kwa kushika kwake mitazamo ya wanawachuoni fulani, musisalimiane, musitembeleane, musithaminiane, musiheshimiane, bali ndio ifikie mtukanane na kuvunja qat'an ukhuwat alislamia, udugu wenu aliounga Allah kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukhuwatukum tanqati biikhtilafikum fi masaili shar'iyya. Qur'ani ikaanza ili tu kutaka kuwaonesha watu wajue Laisati shari'atu kalada, sheria si kama ada, sheria si kama mazoea. Mazoea ni jambo mbali, lakini sharia ni jambo mbali. Sharia ni Allah, mazoea ni yenu. Mazoea yako waweza kuacha ukabadili ukaanzisha mazoea mengine, lakini sharia ni Allah, huwezi kuacha ukabadili ukafata sheria zingine kwa kuhofia waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humudh dhalimun, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun. Hadhihi alayatu thalatha kulluha tuthbitu wa tuakidu ala anna alislama la yabqa shay'an illa wa yufassiluhu tamaman. Alislam la yubqi shay'an illa wa yufassiluhu tamaman. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Aambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataalamu wa sheria wana maneno yao tumeyazoea. Anasema khitabun linnabii sallallahu alaihi wasallam khitabun li jamii ummatihi ma lam yatakhassas. Maelekezo anayopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo hayo hayo wapewa wafuasi wake, mimi na wewe. Yale aliyopewa Mtume ndiyo hayo ujue twapewa sisi, kwa sharti tu ma lam yatakhassas, endapo maelekezo hayo hayakuja special for him, hayakuwa maalum tu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, ay thumma ja'alnaka anta ya Muhammad wa ummataka, kisha tumekuweka ewe Muhammad kama ambavyo tumewaweka wafuasi wako ala sharia. Kaanna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala shari'ata al-islamiyata markaban, kana kwamba Allah sheria yameifanya kama ni chombo cha usafiri, ikesha watu wapande wawe juu ya chombo, chombo kiwapeleke. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, sheria ni chombo. Allah amemchukua mtume kamweka ndani ya chombo kimsafirishe. Sisi yeye ama sisi tuisukume sheria, bali sheria itusukume itupeleke sisi. Thumma ja'alnaka ala shari'atin bayan min al-amri, sheria yenyewe yatokana na dini hii. Fattabi'iha. Al-amru ba'da an-nahi litaakidi madhmuni al-jumla, wan-nahyu ba'da al-amri litaakidi madhmuni al-jumla. Kwa nini kanuni tayari ishasema al-amru bishay'i nahyun an diddihi wan-nahyu an shay'in amrun bididdihi. Fattabi'ha wala tattabi, haikuwa na haja tena ya kuja, lakini kuonesha msisitizo, Allah yuwakazia kwamba marufuku asipatikane mtu anafuata sharia zingine zaidi ya hii sharia aliyompa Bwana Mtume Muhammad. Shikeni hii tu, achaneni na sharia zingine, dini yenu iongozwe na sharia. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, fuata hiyo hiyo, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Kamwe usiendekeze, usifuate matamanio ya watu wasiojua sheria. Watu wana hawahum, wana matamanio yao, wanatamani wayachukue wayatie kwenye dini. Watu waache hizi sheria wafuate ya kwao, lakini Allah anatoa oda, asipatikane yoyote, si yeye Rasulullah. Kama mtume alikatazwa asiendekeze, asifuate matamanio ya wengine, vipi mimi na wewe?
Moja hiyo, kwamba sote kuanzia mwenyewe mwalimu wa umma Bwana Mtume tunatakiwa tufuate sheria ya dini. Marufuku kukengeuka na kuachana nayo kufuata mengine. Hiyo ni moja. Lakini pili, sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wassa bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wala tatafarraqu fihi. Darsa yenyewe ya leo inabebwa na logo yake ni aya hii. Wasomi wenyewe, laiti ingekuwa ni darsa ya kuketi kusoma neno kwa neno, aya hii ilikuwa inafasiriwa more than 1 hour. Vocabulary zilizotumika katika mwanzo wa aya, misamiati, maneno yaliyotumika is very powerful. Si maneno madogo madogo, maneno ambayo yanamlazimisha aliyetimamu asafiri nayo. Mungu alipoizungumzia sheria na kuzungumzia kwanza, kunako aya waliotajwa wote ni mitume watano wanaojulikana kwa jina la Ulul Azmi. Waliotajwa hapa ni wale watano Ulul Azmi. Lakini mitume wote Allah alipotaka kuwataja alitumia neno tausia. Alipokuja kutaja sheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia neno iha. Alipotaja sheria za mitume wote waliotangulia, Allah Jalla Subhana alizowapa alitumia ma. Alipokuja kutaja sheria yetu kupitia Bwana Mtume Muhammad alitumia alladhi. Safirisha akili, usisome Qur'ani kama magazeti, safirisha akili. Sharaa lakum minad-dini ma, pigia mstari hapo. Alipanga kuwa ndiyo sheria, aliwawekeeni Allah Subhanahu wa Ta'ala utaratibu wa sheria ninyi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Sharaa lakum, lakum ninyi. Sheria hiyo akaifanyia bayan minadini. Sheria hiyo sio ya mazoea, si sheria cultures, ni sheria ya dini. Minadini, bayan inayotokana na dini hii. Sheria hii inayosemwa hapa ndiyo ya dini hii, minadini. Ipi hiyo? Ma ndio mafuuli yenye katumia ma. Sasa ma wassa bihi Nuha, akatumia neno tausia, ma alafu wassa, tausia. Kwa sisi vijana talabatul ilmi tunaochipukia katika elimu na kutafuta elimu, usomaji wa kweli ni kupitia neno kwa neno. Kwa nini hapa Allah alitumia neno hili? Kwa nini hapa Rasulullah Muhammad alitumia neno hili? Usisome tu kama gazeti la Mzalendo. Kuna haja ya kusafiri na maneno. Sharaa lakum minad-dini ma wassa, sheria ambazo wassa bihi Nuha, alimuhusia. Na siku zote usia ni maneno mazito muhimu yanayoweza kumfaa mwanadamu katika maisha yake yote.
Nabiyullahi Nuhu alipewa haya maneno, alihusiwa haya yeye na watu wake, yakawafae kwenye maisha yao yote. Ma wasa bihi Nuha, mtume wa kwanza huyo ni Nuhu alayhi salatu wassalam. Baada ya yeye wa pili alitajwa bwana mtume kwa heshima, jina lake alikutajwa, lakini aliondoa ma, akusema wa ma, katumia alladhi. Nikasema kwamba tungekuwa darasani tunasoma neno kwa neno ni zaidi ya saa tunaijadili maneno haya. Walladhi auhaina ilaika, kule ma tunakuja kwenye sheria iliyokuja kwenye Qur'ani ikatumika alladhi, haikutumika ma kama ilivyokuja kwa mitume wengine. Fakaanna shari'atana insanun qa'imun hayyun yaduru bainahum yatakallamu bihim falladhi alatun tustamalu lidhi aqlin shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi auhaina, akatumia iha kule wasaa kwa mitume wengine, hapa akatumia iha, na ndiyo sheria hiyo hiyo ambayo tuliyokufunulia, tuliyokuteremshia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja kwa mitume wengine akaacha ili neno maalumu kwa Mtume Muhammad, akarudi tena mwanzo, walladhi wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Wa kwanza Nuhu, wa pili Mtume Muhammad, na watatu hawa wanatimia watano, wanaitwa ulul azmi. Ni fasbir kama sabara ulul azmi, ndio hawa watano. Kwa lugha ya kuzoeleka vigogo katika mitume ya Mungu, watano ulul azmi. Na ndiyo sheria ambayo aliwahusia kushikamana nayo Ibrahim, Musa na Isa pia. Sheria mama ni ipi? Kwa maudhui yetu hii, sheria mama ni ipi? Inakuja sasa an lilbayani watafsir, an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Khutba nzima inaisha hapa. At-taayushu wat-taatufu wat-tarahumu baina mujtama'i al-islami fi masail al-ijtihadiyya au al-khilafiyya. Vipi tuishi? Vipi tuamiliane? Tutangamane namna gani jamii ya Kiislamu kwenye masala ambayo kwamba mambo ambayo kwamba kibarul aimma, wanavioni nguri vigogo walitofautiana kwenye hayo. Mungu sheria yake ya kwanza kabla ya kuambiwa kuswali na kufunga na kuhiji na kutoa zaka, sheria ya kwanza ilikuwa hii: an aqimu dina wala tatafarraqu fi. Hii ndio namba moja, ishi hapa, simamisheni dini sawa sawa, wherever you are, uwe sokoni, uwe safarini, uwe wapi, uwe wapi, an aqimu dina, hakikisheni mnaiweka dini katika kila kona ya dunia. Sheria ya kwanza, dini itambulikwe. Usiwe Muislamu ukiwa msikitini, ukitoka msikitini muhuni mmoja. An aqimu din. Wewe unafanya kazi huko sokoni, Uislamu umefika sokoni? Na kama haujafika, kwa nini usiufikishe Uislamu kule? Wewe ni member of parliament, Uislamu upo huko kwenye parliament? Na kama haupo Uislamu bungeni, wewe Muislamu umeupeleka huko? Hutaki watu wakujue wewe ni Muislamu. An moja, aqimu dina. Mbili, Wala tatafarraqu fihi, ndio somo lenyewe. Kuna tafsiri mbili hapo. Wala tatafarraqu fihi, musipasuke, musiishi mapote mapote. Fihi, tafsiri ya kwanza utaifanya hiyo fi kuwa dharfiyatun makania dakhil. Wala tatafarraqu fihi, musiishi makundi makundi, hamuelewani, hali mkiwa ndani ya Uislamu. Mkishakuwa ndani ya Uislamu, kulluna muslimun, kulluna muslimun. Si huyu kumfanyia fitna yule, si huyu kumtukana yule, si huyu kumbagua yule, si huyu kumuona yule si Muislamu. Wala tatafarraqu fi. Tafsiri ya pili unaifanya fi kuwa sababia. Wala tatafarraqu fihi, musipasuke mukaishi mmoja mmoja, makundi makundi, eti sababu Uislamu wenu. Uislamu haukuja kuwapasua watu, Uislamu haukuja kuwamega watu, Uislamu umekuja kuwakusanya watu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wala takunu kalladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Itakavyokuwa, wala tatafarraqu fi. Uislamu tusiongope eti Uislamu ndio umetaka watu tumegane. Hii ndiyo sheria ya kwanza. Unadhani, safirisha akili, kwa nini Mungu alitaka watu wasali sala kwa jamaa? Haikutosha wewe usali kwenu? Kwa nini sala ya jamaa ina uzito mkubwa kulikoni sala ya munfarid? Salatul jamaati tafdhulu salatal fadhi bi 27 daraja. Mtume Muhammad, sala ya wengi, sala ya jamaa inazidia fadhila zake, thawabu zake, swala ya yule aliyesali peka yake kwa zaidi ya daraja 27. Kakuacha mbali wewe uliyeswali ya dhuhuri peka yako na mwenzio kaswali kwenye jamaa. Kwa nini fadhila zinazidi kwenye jamaa? Kwa sababu swala ya jamaa inaakisi asili ya Uislamu, inatafsiri asili ya Uislamu, wahdatul umma. Kwa nini yule aje na maneno ya kutugawa Waislamu? Vipi tuishi? Mujtamiina mutawahidin, la tahasadu wala tabaghadhu wala tadabaru wala tanabashu ila akhir alhadith hatta yaqulu almustafa sallallahu alayhi wasallam wa kunu ibadallahi ikhwan. Hadha huwa wasiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, an yakuna almuslimuna mutamassikin mutawahidin haithu kullu wahidin minna yahtarimu ghaira, kila mmoja muheshimu mwingine. Uislamu unataka hivyo. Dunia ya leo imepunguza kuwaogopa Waislamu, lamma taraku aslahum wa aslu almuslimina alwahda, umoja wao Waislamu walipoutupa, Waislamu walipoamua kulingania umakundi wao, ndipo heshima ya mataifa ya kimagharibi ilipotea kwa Waislamu. Dunia inawaogopa Waislamu watakapokuwa kitu kimoja. Tofauti zetu katika masala fulani zisitupasue. Kule Imamu Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alayhi Aliliona hili katika Jamiul Masail, nakumbuka juzuu ya 6, alifika kusema ma ikhtilafi almadhahib alaikum bimadhhabi ahli albaladi. Anawaambia watu wake, alaikum bimadhhabi ahli albaladi le hatta yatafarraqa almuslimun liyakuna almuslimuna ala jama'atin wahida kulluhum yattabi'una imaman wahida. Alaikum bimadhhabi ahli albalad. Ibn Taymiyyah anawaambia shikamaneni, jilazimisheni kufuata madhehebu ya wana mji mliokwenda. Umetoka huko ulikotoka we, madhahabu yako ni madhahabu ya Imam Daudu Qasim Dhahiri, madhahabu yako ni Dhahiria. Umekwenda mahala ulipofika ukapewa nafasi, salisha, somesha, toa hutuba, lakini ulipokwenda watu wake madhahabu yao ni Ahnafi. Fata ile alaikum bimadhhabi ahli albaladi, ndiyo dini. Waliosoma vizuri walielewa hivyo. Haya mashaka ya leo, vidampa wa elimu tumekuja leo shida. Kila mmoja anataka kuonesha unguri wake kwenye elimu, anafanya makusudi kitu ambacho watu hawakijui alipokwenda, ili apate kuulizwa aoneshe mielimu aliyokuwa nayo. Fanya makusudi kitu watu hawakijui. Taratibu za sheria, ndugu Waislamu, hata sajida tilawa imamu hapaswi kuwaendesha maamuma mpaka awasomeshe, atawavuruga. Tumetoka kwenye kiamu tunakwenda kusujudi, rukuu hakuna, imekuwaje? Wasomeshe. Kuna kitu kinaitwa sajida tilawa, maamuma wajue. Watu wanajua ukiacha rukuu na swala hakuna. Wewe unaporomoka tu, umesema wasujudu waktaribu, unasujudi kwanza. Watu watafuta kitu gani? Zitaanza subhanallah subhana. Watu wakuona imamu wale, mwisho watu watasema imamu umetuvuruga. Alaikum bimadhhabi ahli albalad. Ukiwa wasali munfarid, fanya munfarid. Ukiwa unasali katika jamaa, wewe ndiyo kiongozi, fata taratibu za wale watu katika sheria. Muda haunitoshi. Kule kwetu Dar es Salaam huwa ninawaambia watu kuna gari ya Kichina inaitwa Liaz na nyingine inaitwa Kwang'a, ndiyo mimi. Yaani kadiri ninavyoongea ndio gari yangu inapata moto. Ndio natafuta saa hapa nsije nikafika saa 8 hapa. Lakini gari ndio inachanganya. Katika sheria kuna vitu viwili ambavyo vyakaribiana. Vijana wenzangu, sisi talabatul ilmi, wanafunzi tunaosoma, baadhi ya maeneo watu wakatuamini kwamba ndiyo mashehe, kwa sababu hii ni kanuni, al-a'waru fi biladi al-umyani maliku. Mwenye jicho moja akikaa kwenye kijiji cha vipofu watupu, yeye ndio chifu wao. Isifike wakati unakaa kwenye kijiji hakuna wazee, wewe una miaka 40 ukaitwa mzee ukajiaminisha mimi mzee kweli. Hakuna mzee mwenye miaka 40. Kwa sababu hapa kitongoji chetu hakuna wazee, basi tutakuita wewe. Ndiyo maana Imamu Shafi alisema alqabu mansibin fi ghairi mawdhihi kalhirri yahki intifakhan surat al-asadi. Haya majina ya vyeo vyeo, ikifika wakati kapewa mtu hastahiki kile cheo, inakuwa hakuna tofauti na paka anayejaribu kujitutumua na kulia aonekane simba, lakini bado atabakie paka tu, asije akajiona simba kwa sababu anajitutumua kujilazimisha kulia kama simba. Kama talibul ilmi ubaki kujijua we talibul ilmi, sio kwa sababu watu wanakuita shekhe, sijui wanakupa majina mengi, sijui huyu mwanachuoni na kadha, na unasema mimi ndio kiboko. Mungu akifanya miujiza yake au Mungu akamleta Imamu Shafi, Imamu Ahmad, wewe utatokea mashehe waje na wewe unakwenda utakaa kule. Sasa katika sheria, ndugu Waislamu, kuna masala yanaitwa masailul ijtihadiyya, na chini yake yanakaribiana kuna yanayoitwa masailul khilafiyya. Vitu vinakaribiana.
Na kwa kuwa muda haunitoshi ndio ninakwenda kugomea hapa. Kuna masailul ijtihadia, chini yake kidogo kuna masailul khilafia kwenye sheria. Masailul ijtihadia ni yapi? Kwa ufupi sana, ni masala ambayo wanachuoni wametofautiana katika kuyaeleza fatwa yake na hukumu yake, lakini tofauti yao ni kubwa mno, tena tofauti inayozingatiwa, na tofauti hiyo ina nafasi na inazingatiwa katika sheria. Uzito wake ni kama tofauti ya wanawachuoni waliotofautiana kuhusiana, mfano takbira za salati aljanaza, takbira zaidi ziko ngapi na namna gani? Haya ni katika masala ijtihadia. Maana yake hakuna dalili iliyoeleza waziwazi jambo hilo liko hivi qat'an na si vingine. Ima dalili iko zaidi ya moja na maelezo yake yanatofautiana. Tofauti na masailu khilafia, wanachuoni wamevutana, lakini hiyo kuvutana kwake haizingatii nguvu, inaweza ikawa khilafu dhaifu au ni ama ni kinyume, kama ikhtilafu kuhusu ndoa ya mutaa. Haya yanaitwa masala khilafia, yale yanaitwa masala ijtihadia. Hata kanuni ya sheria inayosema la inkara fi masaili alkhilaf, ambayo pia kuna gogoro, wengine wamepita la inkara fi masaili alkhilaf na wengine wakasema la inkara fi masaili alijtihad, kwa sababu ya ile definition ya kati ya masala khilafia na masala ijtihadia. La yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Nilisema jana nilipofanya muhadhara, mfano suala la hitima ni katika masala ijtihadia na sio khilafia. Gogoro lake limekuwa kubwa. Kaeleza Ibn Qudamah al-Maqdisi katika kitabu chake Al-Mughni khilafu na kauli za wanawachuoni kwenye hilo. Kaeleza Ibn Taymiyyah katika Jami'ul Masail. Leo akatokea msomi akasema khitma kwa maana Qur'ani kumsomea mtu ipo 100% asiyetaka, labda kadha, maneno magumu magumu kayatoa, tafsiri yake hajakaa darasani. Ama akakataa akasema hakuna kabisa. Wanavyuoni, vitabu vimeeleza masala haya viko vingi mno, na ni aibu kumsikia mtu masala kama haya akasema hayo ni katika bid'a. Si bid'a, kuna tofauti katika sheria kati ya bid'a na masailul ijtihadia na masailul khilafia, ni vitu tofauti, ijapokuwa ijtihadia na khilafia zinakaribiana. Leo ni aibu kumsikia msomi anasema kunuti ni bid'a. Sio bid'a, ni katika masala ijtihadia, kuna khilafu, na ndiyo kanuni la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Halipingwi kwenye sheria jambo ambalo wasomi wanawavyuoni wametofautiana katika kulifafanua na kutoa hukumu ya jambo kama hilo. Hilo halipingwi. Kama kuna khilafu, kauli manake zitakuwa ziko mbili mpaka tatu. Jambo linalopingwa ni lile ambalo maimamu wanavyuoni wote wamekubaliana kuwa hili halimo, wote wamekubaliana, hilo ndilo linalopingwa. Lakini kama lina khilafu halipingwi. Maana yake nini? Tukifika katika jambo kama hili, Wewe utafanya kwa upande wako na huyu atafanya kwa upande wake. Si jambo la kugombana. Kisa cha tajwa sana cha Imamu Shafi na mwalimu wake Imamu Malik kinatajwa tajwa sana kuwa Imamu Malik aliwahi kutembelea kwa mwanafunzi wake Imamu Shafi, maana Imamu Malik ni mwalimu wa Imamu Shafi kama alivyokuwa Imamu Shafi ni mwalimu wa Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Malik hakunuti kwa mujibu wa madhhabu yake, Imamu Shafi anakunuti. Lakini Imamu Malik alipopata fursa na yeye akakunuti. Unarudi kwenye maneno ya Imamu Ahmad ibn Taymiyyah, alaikum bimadhhabi ahli albaladi. Imam Malik alikunuti. Hivi ndivyo ilmu inavyokuwa. Si jambo la watu wakatukanana. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Aina antum wa hadithi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Muislamu mwenzio kumtukana ni tabia chafu, tabia ya kinyama, ndio ufasiki, si ubinadamu, si utu. Ndio maana ufasiki. Kumtukana muislamu mwenzio si tabia ya dini, lakini kutangaza vita, kutangaza mapambano na muislamu mwenzio ni ukafiri. Usikupambana na muislamu mwenzio. Mathalu mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadil wahid. Muda wetu haututoshi ndugu zangu katika imani. Mara moja niwamalizie hapa. Mufti wa Hijaz, angalia katika fatawa yake, Ibn Baz. Ibn Baz aliulizwa, yawezekana tukakusanya kauli za wanawavyuoni wote katika maeneo ya ardhi katika masailu khilafia, majambo ambayo yana gogoro, ikawa wote wakubaliane kwenye kauli moja ili tufuate Waislamu fatwa moja. Anaulizwa Mufti wa Hijazi Ibn Baz rahimahullah rahmatan wasi'a, wale wanaosema sisi ni wapenzi wa Ibn Baz, fa aina antum wa fatawahu? Ibn Baz nini alijibu? Alisema maneno haya na nukulu: inna jamaa al-ulamai fi aqtari al-ardi mashariqiha wa magharibiha hadha laisa bimumkinin. Maneno yote haya kwa wasomaji, nataka muiangalie hiyo bau hapo, sababu bau inapokuja kwenye habari ya laisa inakuja kuonesha msisitizo. Ibn Baz anasema hadha laisa bi, hilo la watu wote kukusanya kauli zao ikawa ni fatwa moja, hilo haliwezekani kabisa. Labda tu hatujui hiyo kazi ya bau, sio haiwezekani tu. Ibn Baz anasema kabisa, abadan, lianna kulla wahidin minhum lahu ra'yu wa huwa mustanidun min dalilin min al-adilla, na kila mmoja ana rai yake na yuwategemea dalili katika dalili. Na ikhtilafu al-mafhumi kama wanavyosema watu wa mantiq, ittafaqna ala alla nattafiqa, tumekubaliana tusikubaliane. Wewe wapenda mwanamke mrefu, Mwembamba, mimi napenda mfupi mnene. Ittafaqna ala alla natafika. Usiulize kampendea nini, tumekubaliana tusikubaliane. We wapenda kanzu kwa koti, mimi napenda kanzu chukuchuku, yule anapenda kanzu kwa kiremba. Ittafaqna ala alla natafika. We wapenda kuwa wanawake zaidi ya mmoja, mie siwezi, mimi mmoja tu, wahdaha la sharika laha, peka yake huyo huyo anatosha. Ittafaqna ala alla nattafiqa. Ibn Baz kasema hilo haliwezekani. Mabwana, ndugu zangu katika imani, tuishi kwa mapenzi. Maneno ya wanawachuoni wa adab, alislamu dinu hadharati linsaniya, Uislamu ndiyo dini ya ustaarabu kamili wa kibinadamu. Walio nje ya Uislamu wavutiwe na miamala ya Waislamu. Vipi Muislamu anaishi na Muislamu mwenziwe pamoja na kutofautiana katika baadhi ya masala. Na hii ni katika zile dawa halia, dawa halia ambazo dawa za Bwana Mtume alifanya dawa katika sura tatu. Kuna dawa kaulia, kuna dawa amalia na kuna dawa halia. Na hizi zote kila Muislamu anatakiwa afanye dawa kwa waliokosa Uislamu. Kuna dawa za maneno, unamlingania mtu katika dini kwa kumwambia. Kuna dawa za vitendo, vipi muamiliana, na kuna dawa za mazingira, vile mnavyoonekana, appearance zenu inaonesha hawa Waislamu vipi waonekana, muonekano wako. Tufanye ni kazi hiyo. Mwenyezi Mungu atuongoze, atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، حيث يقول مولاكم: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. التعايش والتراحم والتعاطف بين مجتمع الإسلام في مسائل الخلافية أو الاجتهادية. سادة المسلمين الحضار في هذا المسجد المبارك لصلاة الجمعة المباركة، أنتم المسلمون تبعا لقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. ودين الله له نظام وأركان وصفات، فلا بد كل من يتصف بالإسلام أن يتصف بها حتى يكون مسلما كاملا. فالله جل سبحانه يقول لكم: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصى به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. فالله جل سبحانه أمركم ألا تتفرقوا بسبب الإسلام، لأن الدين من عمله أن يجمع المسلمين في شوكة واحدة حتى يكونوا جميع المسلمين على وحدة. نعم، أتذكرون قول الله سبحانه وتعالى حين قال للمصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. فالدين فلا بد من شريعة، وشريعة الله لا تتبادل ولا تتبدل، فلا بد كل مسلم منا أن يتبع الإسلام ويتبع شريعة الله، فشريعة الله لا تتبادل. فمن هذا الذي يأتي ويأتينا بشرائع أخرى؟ فالله أمرنا باتباع شريعة دينه ولا نتبع بشريعة غير دين الإسلام، لأن الدين عند الله الإسلام. هذا رجل يأتي أمام مفتي الحجاز ابن باز يقول: يا إمام، أنا أحبكم رحمكم الله، هل من الممكن أن نجمع علماء الدنيا من أقطار العالم في قول واحد وفتوى واحد ونتبعهم؟ فيقول الإمام: نعم أيها السائل، إن جمع علماء الأرض من أقطار الأرض مشارقها ومغاربها هذا ليس بممكن. فمن هذا الذي يأتي ويجعل المسلمين أو يريد المسلمين أن يكونوا على رأي واحد؟ لأن اختلاف الرأي من اختلاف العقل والفهم، واختلاف العقل والفهم أمر جبلي، فلا يجدر للإنسان أن يخالف هذا أمر الله سبحانه وتعالى. فكل له عقل وكل له فهم وكل له رأي، ففي الإسلام دليل أم أدلة، فلا بد كل واحد منا أن يفهم ويجتهد في أدلة الإسلام حتى يكون على بصيرة. والله الموفق. يقول جل سبحانه: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ودعوه وأنتم موقنون بالإجابة. أحمدك يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا المن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد ولد عدنان. عباد الله، مرة أخرى أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول ربكم مولى سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. فمن منا لا يريد أن يسهل الله له أمره؟ فكل منا يريد ذلك. فمن أراد ذلك فعليه بتقوى الله عز وجل. نعم، انتبهوا واسمعوا وتذكروا من موضوعنا الأول الذي وضحنا قبل صعودنا المنبر، حيث قلنا إن اختلافنا في بعض المسائل الاجتهادية الشرعية لا يكون سببا لتفريق أمة الإسلامية، لأن أصل ديننا الوحدة، Wallahu jalla subhanahu yaqulu lakum wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Fala taltafitu ila hadha alladhi ya'tikum yuridu an yufarrika asakum au jama'atakum, la taqbalu wala taltafitu ilayhi. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi hadithin rawahu Muslim, fi hadithin rawahu Muslim, man atakum, yaqulu al-Mustafa, man atakum yuridu an yufarriqa jama'atakum au yashuka asakum wa amrukum wahidun tahta rajulin wahid faqtulu. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam ay ya'muruna bil qatl an naqtulahu li'annahu الرسول صلى الله عليه وسلم يمثله بالشيطان، فقال لنا فاقتلوه لأن الإسلام دين ذو نظام واحد ويريد ويدعو إلى وحدة الإسلامية. إذن اختلافكم في بعض المسائل، اختلافكم في بعض مفهوم الأدلة، هذا لا يدخلكم في التفريق. كلكم من آدم وكلكم في دين واحد وكتاب واحد ورسول واحد، فاتبعوا كتابه واتبعوا سنن رسولكم محمد صلى الله عليه وسلم ولا تتفرقوا. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن أول من استحق من بعد الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حنيف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمين، اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من جميع أمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا سبل السلام ووفقنا إلى الخيرات كلنا يا رب العالمين. أنت المستعان وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الحمد لله رب العالمين.